Bila shaka ujambo mwana SNS popote pale ulipo, karibu sana kwenye mazungumzo haya na ndugu yetu huyu hapa ambaye ni mshereheshaji MC, anaitwa MC Jerry, si ndio?
Yep.
Mshereheshaji ambaye kwa mujibu wa mtu mmoja ambaye ni mshikaji wangu lakini pia ni mshikaji wake yeye, wanasema kwamba wewe ndio MC mdogo kuliko wote ama?
Yeah. Ni MC tupo wengi vijana, lakini inawezekana ikawa ni moja ya kijana best.
Okay. Ah, humo mjini humo unapambana vilivyo na unaeleweka vizuri.
Yeah. Yeah, true.
Ratiba yako ikoje kwa wiki? Uko tight kiasi hicho kwamba kila weekend lazima una jambo?
Nilipoanza game ilikuwa ni ngumu, lakini Mungu ni mwema.
Yeah.
Unajua kwa sasa hivi kadri siku miaka inavyozidi kwenda mambo yanazidi kubadilika.
Okay.
Kwa hiyo sasa hizi nashukuru Mungu, kila wiki, kila Jumamosi naweza kubutua Jumamosi.
Oh yeah.
Yeah, napiga Jumamosi karibia za mwezi zote nafanya.
Okay.
Kwa hiyo game linazidi kupanda. Kadri siku zinavyozidi kwenda kiwango changu kinazidi kukua na watu wananiamini.
Aha. Una muda gani kwenye game?
Mimi kwenye industry ya harusi nipo muda mrefu, lakini rasmi kushika microphone nilianza 2015.
Aha.
Na kuna baadhi ya watu tu walinishawishi kama mbona uko kwenye harusi muda mrefu unafanya vitu vingine lakini unaweza kusimama na ukawa MC. Kwa hiyo walionishawishi wakanishika mkono na mimi nikasubutu nikafanya.
Okay. Kwa hiyo zaidi ni MC wa harusi, si ndio? Ama kuna shughuli zingine pia unafanya?
Harusi nafanya sana, nimedi sana harusi, send off, corporate, yeah, vitu kama hivyo.
Okay. Oh yeah. Oh, okay. Nini kilichoku ama nani alikuinspire na ulikuwa unamwangalia?
Unajua mimi wakati niko mkoani nilipotoka Mwanza.
Wapi huko? Oh yeah.
Yeah, wakati niko Mwanza nilikuwa naangalia watu wengi ambao wanafanya vizuri kwa upande wa maigizo. Kwanza mimi nilikuja mjini, so sikufikia kuwa MC. Nilifikia tu kuwa mwigizaji mkubwa. Na moja ya mwigizaji nilikuwa namtazama ni Cheni pamoja na Kanumba.
Ah. Okay.
Ni watu ambao walikuwa wana inspire sana. Sasa nilipofika hapa nilifika kwenye harusi nilikuwa nafanya show. Nilikuwa nacheza show kama kipindi hicho tulikuwa na kina Joseph Nyuki, kina Wabogojo wale.
Kama dancer.
Dancers, tulikuwa dancers, na vaa nguo za kina Rose Muhando, naimba nyimbo za kina Rose Muhando, vitu kama vile nilikuwa nafanya.
Okay. Okay.
Sasa nilivyokuwa nafanya nacheza kama kina Somo Mkubwa, unajua Somo Mkubwa ana mkono Somoni.
Oh, yeah.
Kwa hiyo mimi nilikuwa naingiza mkono kwenye coats.
Oh, uh-huh.
Nakuwa kama mimi sina mkono. Kwa hiyo watu walikuwa wananitazama ni ma MC.
Okay.
Sasa Cheni siku moja akaniambia, unaweza kufanya hii? Unaweza kuwa MC. Sasa mimi sikupi show. Yaani ukija kwangu mimi si habari za show sitaki uwe unafanya. Kwa mimi ukija kwangu njoo smart, nataka uwe MC. Kwa hiyo yeye ndo alikuwa mtu wa kwanza kunishika mkono kwamba bwana, hebu njoo mbele ujitambulishe.
Ah.
Na akanitambulisha kama MC mkongwe, kumbe ndo nilikuwa ninaanza.
Oh.
Kwa hiyo nikapiga picha moja, nakumbuka nilipopiga picha moja na Cheni, ile picha ikaniaminisha mbele za watu kwamba kumbe jamani MC. Ndo watu wakaanza kunipa kazi sasa.
Okay. Ah.
Nikaanza kufanya kazi za bure sana za makanisani. Mwisho wa siku brand ikasimama.
Kitu gani ambacho kilikufanya kazi hii uizoee haraka? Kwa sababu naamini sio kazi rahisi, yani tu umepewa mic na ukasherehesha harusi ikaisha.
Yeah.
Nini ama unaweza ukasema sasa ni talent kabisa ulikuwa nayo?
Mimi kwanza unajua mimi ni mwanasanaa. Mimi naigiza pia naimba gospel.
Aha.
Kwa hiyo kwenye harusi nilikuwa naimba hizo nyimbo za watu cover. Yaani kwa nikikariri nyimbo na sasa unajua ukishakuwa unaimba unaizoea microphone, alafu ule umati unauzoea.
Okay.
Kwa hiyo mimi ilikuwa rahisi sana kushika mic na kuingia katikati kwanza kuongoza shughuli.
Yeah. Okay.
Yeah, kwa sababu hata Cheni alivyoniaminisha mbele za watu, siku moja nikasusiwa event na MC mmoja ukumbini, bwana wewe utamalizia hii shughuli.
Ah.
Ehe, yani pale Cheni alinitambulisha, lakini kuna mtu alinisusia event, nusu ya event kwamba utaendesha hii shughuli umalize.
Okay.
Kwa hiyo ilikuwa ni rahisi kwa sababu mimi nilizoea mic mapema na nilizoea umati wa watu mapema. Kwa hiyo confidence nilikuwa nayo ya kutosha.
Okay. MC kama Cheni, wewe unamchukuliaje kwa wale tuseme best MCs kwa kipindi kirefu ambao kwa kizazi hiki hapa cha kwa sababu kuna wale wa zamani sana, kuna kizazi ambao wewe ni kama kaka zako, maana kuna babu wewe, usizungumzie mababu zako, hawa ambao ni brothers zako.
Yeah.
MC Cheni ana position gani Tanzania?
Ni MC ambaye anafanya vizuri.
Okay.
Anafanya vizuri na ni MC ambaye amesaidia watu wengi wameweza kufika. Unajua watu hawazungumzi kweli, lakini kuna baadhi ya watu ambao leo wana majina makubwa lakini yeye kahusika pale pia.
Oh.
Kwamba bwana fanya hivi, pita njia hizi, pita njia hizi, utatoboa. Ni MC ambaye tangu nianze kumtazama huwa najiuliza maswali mengi. Kwa nini hashuki wala haendi juu sana? Yuko katikati. Yaani yuko katikati kwamba yani watu watakuja watakuwa na majina yao lakini yeye yuko pale pale.
Okay. Yeah.
Kwa hiyo najifunza vitu vingi sana kwake.
Okay.
Sasa ninapojifunza kwake Pia natembelea na watu wengine naangalia wanavyovifanya. Kwa hiyo unakuta kwake nachukua vitu fulani na nasema yes, nikiishi kama anavyoishi hivi au nikifanya kama anavyofanya hivi naweza nikadumu sana. Ukichanganya na mawazo ya watu wengine na wengine wanavyofanya, unakuwa the best MC.
Okay.
Yeah.
Ili kuwa the best MC kwa haraka haraka, wewe kwa experience ambayo unayo miaka 5 sasa hivi kwenye game, ni mingi kuweza kujua do's and don'ts, sio?
Yeah, true.
Ili uwe MC bora hasa hasa wa harusi, vitu gani ambavyo unabidi uzingatie?
Cha kwanza ni nidhamu ya kazi.
Okay.
Nidhamu ya kazi na kujitambua. Unajua wote wanaofanya vizuri wana nidhamu na kazi wanaoifanya.
Okay.
Yes, na mimi uzuri, mimi napenda kujifunza kila siku na sichoki. Sichoki, huwa najifunza kila siku, naangalia wanafanya nini. Ili uwe kuwa MC mzuri, kwa mfano, nitakupa mfano. Unajua wateja wetu wanataka watu smart pia. Hasa ukiangalia industry imetawaliwa na watu smart. Cheni mwenyewe yuko smart, Luvanda yuko smart, Mchome yuko smart, Gala yuko smart.
Yeah.
Kwa hiyo unajifunza kutoka kwa watu waliokutangulia. Kwa hiyo mimi ninachofanya najifunza kwa hawa hawa ambao tayari wako juu.
Yeah.
Kwa hiyo mimi naangalia kwa watu wanapenda nini. Kama wanapenda burudani, basi nani analiamsha zaidi? Najifunza kwake. Nani anavaa vizuri? Najifunza kwake. Nani ana tone variation nzuri? Nani ana speak nzuri mbele za watu? Kwa hiyo najifunza kwake. Ili uwe MC mzuri, lazima uwe na nidhamu na uwe wa kujifunza na ukubali kwamba kuna watu wafanye wamekushinda kuna industry wako muda mrefu.
Okay.
Yeah.
Unaamini MC anaweza akafundishwa, sio lazima awe na talent?
Unajua sasa hapo kuna vitu viwili. Kuna mtu ambaye ana talent na kuna mtu ambaye amefundishwa. Sasa mwenye talent atakuwa the best zaidi, kwa sababu mwenye talent ana vitu ambavyo viko ndani anavionyesha nje.
Okay.
Alafu alifundishwa atabaki na vile vitu ambavyo amefundishwa kwamba utashika mic, utasoma ratiba hivi, utaongoza hivi na hivi na hivi. Sasa anakuwa hana ubunifu. Lakini mwenye talent ana ubunifu ndani yake.
Okay.
Kwa hiyo mtu ambaye ana talent yuko anaweza akawa juu zaidi kuliko mtu ambaye anafundishwa.
Kitu gani ambacho kina stress sana kwenye kuhost harusi?
Stress yani, ni vitu vingi, lakini unajua ukishakutana na event alafu sasa ile event umeifanya alafu unakuta uko na vibe alafu watu hawana vibe.
Yeah.
Sasa unajiuliza maswali, yani hapa nitalifanyaje ili swala ili kusimama vizuri? Unakuta yani watu wamepoa yani, alafu unaona yani kama yani kuna kitu una miss pale. Sasa utatafuta mafaili yako, wapi umekosea, watu umekosea, unajikuta yani kama sio mbunifu mzuri mpaka shughuli inaisha, haujitambui ulichokifanya, mpaka mwenyewe unasema kama hii kazi leo nimezingua.
Aha. Okay.
Yeah, kwa hiyo lazima uwe mjanja kwa sababu ili uepuke hiyo mawazo ya kuweza kufanya kazi ya watu vibaya ama vizuri, ni lazima uwe mbunifu na uwe mjanja.
Okay. Inazoeleka ama haizoeleki?
Haisaidii, haizoeleki, kazi haizoeleki. Unajua kwa mfano unaweza leo ukawa na kazi hii, watu wako vizuri wamechangamka, kesho watu hawajachangamka wamepoa.
Yeah.
Kwa sasa wewe una wajibu wa kuweza kuwafanya wamepoa wao wamechangamka. Kwa hiyo unaweza leo uko hivi, kesho uko hivi. Yaani lazima ubadilike. Mimi hao wote nakutajia nawapenda kwa sababu wanabadilika badilika sana.
Oh yeah.
Ehe, yani mimi wote nahudhuria shughuli zao. Nisipokuwa na kazi, nahudhuria kwa Mchome namfuata sana. Yes, kwa Brother Kwayu namfuata sana.
Hata kama harusi haikuhusu.
Hata kama inihusu. Mimi ni unajua tunapojisahau watu ni sehemu moja.
Yeah.
Sasa sisi upcoming MC ambao tumetoka saizi. Tunapojisahau ni kitu kimoja kwamba ukishakuwa na kazi za kila wiki unaona tayari umemaliza. Lakini unaambiwa kwamba mtu anayejifunza kila siku ndio huwa anafika mapema.
Okay.
Kwa mimi ninachokifanya, kama sina kazi kwa wiki, nikiangalia Jumamosi nimelala, nitatoka nitatafuta katika top 5 yangu nani hapa naweza nikaenda kwake nikajifunza vitu vingi.
Yeah.
Naamini kwamba kama nilimuona juzi, leo nikimuona atakuwa tofauti zaidi ya juzi. Kwa mimi kila siku bado najifunza.
Okay.
Yeah.
Umewataja MCs ambao actually kwenye ulimwengu wa social media ndo tunawafahamu sana kwa sababu wana following kubwa.
Yeah, true.
Dr. Cheni, MC Luvanda, MC Garabi pamoja na Mchome, sio?
Gotta be yeah.
Na wote umeshahudhuria shughuli zao.
Wote mabrother zangu.
Okay.
Yeah.
Kwa kidogo kidogo tu ama muda mfupi sana, kila mmoja najua unajua ubora wake uko wapi. Kitu gani kila mmoja, tukianza na Luvanda, kwa nini una kitu gani ambayo unapenda kutoka kwake?
Luvanda napenda kutoka kwake kwanza smart ya uvaaji wake.
Oh yeah.
Unajua Luvanda ndo kashinda, umeelewa eh?
Kashinda juzi by the way, the most stylish MC.
Yeah.
Yeah.
Alafu Luvanda ndo alitufungua watu wengi kwamba ili sasa uweze kufanya kazi vizuri, unahitaji kupendeze sana.
Lazima upendeze. Yeah.
Kwa ni MC, naweza kusema ni MC wa kwanza aliyewaza kuwekeza katika mavazi.
Kwa hiyo tunaweza kusema ni godfather wa viwalo.
Yeah, yule kwa viwalo ndo mwenyewe.
Yeah. Okay. Shout out kwake.
Yes. Kwa Luvanda anajifunza hicho.
Okay, Garabi.
Garabi ana touch fulani hizi. Unajua Garabi ana touch fulani.
Yeah.
Mimi nimuulizaga siku moja, brother, kwa nini sio mwigizaji?
Oh, yeah.
Unajua ana sanaa ndani.
Mwigizaji mzuri sana, yeah.
Yes, ana sanaa ndani. Ana touch fulani hivi ambazo unakuta watu wengine wanazimiss.
Yeah. Okay.
Watu wengine wanazimiss uchezaji fulani wa maneno, umeelewa? Yes, ana uwezo kuanzisha neno akabuni neno lika trend, vitu kama hivyo.
Lika trend, yeah, na watu wakalitumia.
Vitu kama hivyo.
Okay. Mchome.
Ya Mchome ni MC mmoja. Unajua Mchome ana MC fulani hivi ambao unique, yani yuko mwenyewe mwenyewe, yani Mchome vibe analiweza.
Okay.
Yani zile za kusema kwamba wasomi sana anawaweza na wa vibe sana anawaweza, alafu yuko very smart, yani kwenye kuvaa na yeye yuko vizuri sana.
Oh yeah. Okay.
Kwa hiyo mimi nikienda kwa Mchome kwa mfano naangalia Mchome ana uendeshaji fulani hivi, akiwa anazungumza, hata neno anavyolizungumza analizungumza linakamilika, afu lina ujazo, umeelewa?
Yeah.
Afu yuko na smile anytime, anaona kabisa jamaa anaifurahia kazi anayoifanya.
Okay.
Kwa hiyo najifunza vile vitu kwake pia.
Okay, tumalizie na Dr. Cheni.
Yule kwenye vibes ndo mwenyewe mzee.
Ah, vibe kama lote.
Yani yule mzee baba, yani event hata kama mmepoa mtachangamkia ukumbini.
Oh.
Yani yule kwenye vibe ndo mwenyewe. Yani ni ukweli ambao upo kwamba jamaa anajua kuliamsha.
Okay. Yeah. Okay.
Yani kwamba akiingia kwenye event yako kuliamsha anaweza, haijalishi mmepoa ama mmechangamka. Yani kuliamsha kwamba watu wachangamke anaweza. Alafu inazingatia, unajua nao ma DJ wana support vizuri sana. Sasa wamevaana, unakuta na DJ wake kwamba wanajua kwamba hawa watu hao leo hawa tuko nao hivi, hawa leo hawajapoa lakini tutawanyanyulia hivi.
Yeah, okay.
Kwa hiyo ukiangalia katika ushereheshaji upande wa uchangamkaji, hata mimi mzee pale nachukua vitu vingi sana.
Okay. Oh yeah.
Nikute kwenye anga zangu.
Okay.
Yeah.
Waliowahi kuhudhuria sherehe ambazo zimeshikiliwa na MC Jerry bila shaka wanafahamu vizuri.
Yeah.
Kuna mwingine labda sijamtaja mimi na unamfahamu ambaye ungependa pia kumpa zake?
MC moja anaitwa MC Kwayo.
Aha. Okay.
MC Kwayo, Richard Kwayo.
Mbaya sana naye.
Yule ni mtu mzima, afu ukimwangalia unasema sasa yeye mtu mzima. Wewe mtu mzima unaliamsha hivi, sisi vijana tufanyeje?
Analiamsha. Okay.
Kwa hiyo unajua mimi hizo top 5 zangu hao watu nikizunguka kwao huwa nakusanya vitu vingi sana.
Yeah.
Unajua hamna kitu cha peke yako.
Sure.
Kila mmoja, hata tukimwangalia Diamond, tukiangalia Harmonize na nani, wote hao kuna watu wa icon yao wanawaangalia. Kwa hiyo lazima nikusanye watu niwatazame wanafanya nini. Alafu vile wanavyofanya, je, nikivikusanya kwangu, nikiviweka pamoja vinakuwaje?
Okay.
Kwa hiyo mwisho wa siku ukiunganisha na vya kwako mwenyewe unakuwa the best MC.
Okay.
Kwa hiyo huyu Kwayo naye mtu mzima lakini mzee analiamsha sana.
Safi sana. Shout out kwao. Makabila yana nafasi gani katika kuamua ratiba na vibe utakaloliweka?
Yes, kuna baadhi ya makabila ukikutana nayo unaona kabisa hapa leo kazi tunayo.
Okay.
Yes, hapa leo hapa kazi tunayo. Yaani kuna baadhi ya makabila, unajua kuna watu tofauti tofauti.
Yeah.
Kuna wengine unaweza kuona kuna event kwamba wenyewe the way walivyo tu so watu wa muziki.
Okay. Oh yeah.
Alafu kuna watu wengine kabisa from somewhere huko unaona kabisa hawa yani bwana, kwanza DJ wako anamwambia kabisa bwana Bugatti, sasa hapa kinachofanyika leo tunawahaya, au leo tunawasukuma, au leo tunawapale, au leo tuna watu kutoka Mbeya.
Lazima ngoma zilie. Yeah. Okay.
Kwa hiyo hizo kabila zote au Wangoni, yani hizo kabila zote ni kabila ambazo kwamba touch dance, touch dance, yani wana vibe anytime.
Oh yeah. What a vibe. Okay.
Yeah.
Okay. Ni muhimu sana kwa sababu yes, ukihudhuria harusi ya kabila fulani unaona kabisa kuna namna hata nyimbo selection zao na vitu kama hivyo.
Yeah. Yeah, yeah.
Ili kuwa MC unahitaji kuwa na mtaji gani kwa mfano, kwa maana ya vitu ambavyo unatakiwa kuwa navyo? Lazima uwe na DJ wako, uwe na mziki wako, unaweza ukaanza kwa kukodisha.
Yeah, mimi yeah, watu wengi wengi wao wanakodisha.
Oh yeah.
Yeah, wengi wao wanakodisha. Unajua kumiliki mziki napo ni kipaji na ni lazima ujue kuutunza na ni lazima uupende kumiliki mziki. Yeah, kuna watu wanamiliki miziki yao na kuna wengine ambao wanakodisha. Mtaji mkubwa kwa MC, mtaji mkubwa wa MC ni muonekano kwanza. Special appearance, yani the way, yani na mimi napo uwekeze kwenye mavazi hapo.
Okay.
Uwekeze kwenye mavazi, unavyoonekana wateja wanavutiwa. Unajua kabla hujazungumza mtu anavyokuona pale mbele, yes, kwamba huyu tumemlipa kiasi fulani, tumestahili kumlipa hichi kiasi. Lakini mtu asiseme kwamba huyu tumemlipa hii hela, lakini mbona hii hela tulomlipa aendani nayo kabisa. Sasa the way unavyoonekana ndivyo watu wanakuvalue. Kwa hiyo mtaji wako mkubwa kwanza ni kwenye kuwekeza kwenye muonekano wako, mavazi, unavaaje, unaekaje nywele zako, unaonekanaje unapozungumza mbele za watu. Huo ndio mtaji mkubwa wa MC.
Okay. Mengine mbele ya safari.
Mengine anajizalisha huko mbele.
Unaweza ukasema ni kwa kiasi gani UMC umebadilisha maisha yako?
Ni kwa kiasi kikubwa sana. Hivi vitu vyote nilivyovitaja mwanzoni nimefanya, uigizaji, uimbaji, havijanilipa kama unavyonilipa UMC.
Okay.
Mpaka watu wengi wanajua kabisa, wewe umeacha kuigiza siku hizi. Yes, umeacha kuimba siku hizi. Ni kwa sababu UMC umenifanya niwe busy. Unajua mimi nilikuwa sina hata pa kulala.
Oh, ulipokuja.
Nilipokuja mjini, mimi nimelala nje miaka 3.
Yeah. How?
Nilikuwa sina pa kulala. Nilikuwa sina pa kulala. Yaani kuna sehemu nilifikia, nilipofikia pale, kuna rafiki zangu wakaja pia.
Okay.
Wakatoka Mwanza. Kwa hiyo tukawa tunaishi sehemu moja hiyo nyumba, tukawa pale.
Mkawa wengi sana.
Sasa pale nyumbani kukawa kuna mizinguo fulani hivi.
Yeah.
Sasa wale wenzangu wakaambiwa waondoke. Sasa kwa kuwa waliambiwa waondoke, nikasema hawawezi kuondoka kwa sababu hawa ni mkoa mmoja. Kwa mimi nikaondoka nao. Enzi hizo nakaa Mabibo.
Okay. Aha.
Hasa Mabibo kule kulala nje ni kitu cha kawaida, watu wanakimbia joto ndani. Kwa hiyo na sisi tukawa tunapitia hapo hapo.
Okay. Aha.
Kwa leo tuna mkeka wetu tunaweka hapa kambi tunalala, kesho tuna mkeka wetu tunaweka hapa kambi tunalala.
Miaka 3.
Ya miaka 3. Miaka 3.
Okay.
Nakumbuka kuna siku moja nilikuwa natoka kwenye show. Aise, nijisikia vibaya sana pale Konda alikaa na 100 yangu. Nilipompa 100 pesa yangu amebaki na 100, akakataa kunipa 100.
Okay.
Sasa mimi nikakomaa, nipe 100 yangu, huwezi kukaa na 100 yangu. Dereva kugeuka nyuma akamwambia, wewe bisho, tunaonekana umevaa suti lakini mtu mwenyewe unalala nje Mabibo. Da, nilijisikia vibaya, hata 100 yenyewe iliisha nguvu kuidai. Kwa pale pale tu nikashuka kinyonge, sema kumbe kuna watu wanatuonaga tunalala nje Mabibo.
Okay.
Kwa sababu tupo tunalala, gari asubuhi lazima zipite pale.
Yeah. Kwa bado anakujua vizuri tu.
Wanakujua vizuri. Unalala nje afu asubuhi panakucha, unaenda unafanya kazi soko la ndizi, nimeendesha guta, beba viazi, nimeuza viazi, Kariakoo posta unafuata viazi unapeleka kwa watu.
Okay. Yeah.
Mishe hizo nimezifanya wakati nafanya harakati za kuingia kwenye game.
Aha.
Kwa hiyo nimepitia sura fulani hivi ambazo
Kwa hiyo ukweli ni kwamba UMC umebadilisha maisha yako.
sana. Yaani saizi na kwangu.
Yeah.
Kidogo daladala siku hizi yani ni kizimisi. Unaelewa?
Okay, okay.
Nikisema hivyo naelewa. Japo sijafanya vile vitu vya dream, lakini kwa kiasi fulani nina uwezo kula, nina uwezo kulala na nina uwezo kubadilisha nguo.
Yes. Yeah.
Hivyo vitu ambavyo nilikuwa sivipati.
Okay.
Na hata familia yangu sasa hivi najitahidi kusupport. Ni kazi hii ambayo naifanya.
Kweli.
Yeah, kwa hiyo kwa nafasi fulani Mungu amenitendea muujiza.
Siku ambayo naamini bado hujaoa, si ndio?
Yeah, sijaoa bado.
Siku ambayo unaoa ungependa nani awe MC?
Mi Cheni shamwambiaga siku naoa mzee baba, yani dili zote utakataa.
Wewe ndio utashikilia usukani.
Yeah.
Okay.
Unajua kwa nini Cheni? Cheni ndo aliniita picha ya kwanza ninayo kwenye simu yangu. Hiyo picha nilipiga na Cheni, aliniita mimi ukumbini kwamba tuna MC mkubwa.
Yeah.
Yaani alinipa ukubwa kabla sijaanza kazi. Hebu aje mbele atusalimie. Kwa hiyo nilivyoenda kusalimia pale mbele, watu wakanipigia makofi.
Okay.
Nilivyotoka akaniambia ukifanya 1 2 3 utakuwa MC mzuri. Wiki hiyo nimeenda kwenye kikao, ile picha nilopiga naye nimepost kwenye account yangu.
Yeah.
Nimeenda kwenye kikao, watu ukitaja unajua MC, ukitaja jina tu kwamba mimi naitwa MC fulani, wakati wanakujadili kuna watu wanaingia Instagram, wanaangalia kazi zako.
Ah.
Sasa dada mmoja kaingia, ile kuingia tu akakuta picha nimepiga na Dr. Cheni, mimi ndo nimeshika mic afu Dr. Cheni kafanya hivi.
Okay.
Inaonekana kama mimi ndo naongoza ile shughuli. Akamwambia unamjua Cheni? Akamwambia eh, namjua Cheni. Kama mimi aliongoza shughuli yangu, alifanya send off yangu. Yaani wewe kama unamjua Cheni, kama unafuatana na Cheni basi utakuwa MC mzuri. Ina maana wale waliniamini kupitia yule mtu ambaye niko naye.
Okay.
Kwa hiyo yani yule mimi namchukia brother, na nikamwambia kabisa brother, siku ninaoa utakataa event zote, lazima usimame pale katikati.
Yeah. Okay.
Yeah.
Wow. I see, safari yako ina inspire. Najua kwamba kuna vingi ambavyo unatarajia kuvipata, una dreams kubwa na vitu kama hivyo.
Yeah, true.
Naamini kwa combination hii na kitu kimoja ambacho nimekipenda kutoka kwako ni kwamba una appreciate qualities na uwezo wa kila MC, then unachanganya, unachukua vilivyo bora kujitengeneza wewe mwenyewe.
Yeah. Yeah, true.
Maana yake ni kwamba utakuja kuwa MC noma sana.
Yeah, true.
Tuseme labda miaka 5 ijayo utakuwa tunamuongelea MC Jerry katika mtazamo tofauti.
Asante sana. Asante sana.
Bana, mimi nashukuru sana kuwa na wewe. Labda kama kuna mtu anakutazama hapa anasema wow, MC Jerry, nataka aje afanye shughuli yangu.
Asante sana.
Na by the way unafanya popote, uko mobile, yani uko mobile wanasema Waingereza.
Yeah, popote. Yeah, popote.
Mtu wa Mbeya, Mwanza, Arusha akikuhitaji una nani?
Kokote. Kokote tunaenda.
Hebu tuambie nakupataje?
Mimi na account ya Instagram ambayo ukiandika tu pale MC Jerry Events, ukiandika pale unakuta kuna details zangu.
Okay.
Ya, pale unaona kazi nyingi ambazo nishazifanya.
Yeah.
Alafu kuna namba yangu ya simu pale, kuna email yangu pale. Lakini kama mtu atahitaji namba yangu kwa ajili ya kazi, kwa ajili ya nikufanyie huduma, naweza kumtajia pia.
Sure.
Yeah. 0718920479.
Hiyo namba ni kwa ajili ya kukuhudumia kuna events yako.
Okay. Basi fanya hivyo, kama una jambo lolote unaweza ukamrecommend ama kama una jambo lako mwenyewe. Details hizo umezisikia vizuri. Asante sana kwa kuwa nasi, na kwa wale ambao ni washereheshaji wapya wanataka kuingia kwenye fani hii, bila shaka kuna vitu muhimu sana amevizungumza hapa. Naamini utakuwa umejifunza mawili matatu. Asante sana. Mimi naitwa Frederick Bundala Skywalker, hadi siku nyingine tena, kwaheri.